Leo mtu wangu nakuletea recap safi kabisa ya filamu inaitwa Chemistry. Leo tunaanzia gym, tunakutana huyu bidada hapa. Huyu anaitwa Star, ni mwalimu mzuri sana wa mazoezi na ndiye mtendaji mkuu wa hii gym. Leo anaendelea na mazoezi na wanafunzi wake kama kawaida. Upande wa pili huku, huyu mchizi anaitwa Amir, ni kampeni manager huyu. Mchizi anasema hadi hivi sasa tumefanikiwa kuwateka wafungwa, kisha wakajipongeza wote waliokuwa kwenye hicho kikao. Hata hivyo tumepata kizuizi, kuna mtaa mmoja hivi, wale ni wagumu kinoma. Huyu mchizi anaitwa Shola J, anagombea nafasi ya ukansela wa jimbo. Ehe, umegundua njia gani ya kuwashawishi? Nadhani tunapaswa kwenda kufanya kampeni za amani tu huko huko mtaani. Naomba ufanye kitu hapo. Huyu mzee hapa anaitwa Senator Ambrose. Leo amekuja kumtembelea Shola nyumbani kwake. Ikumbukwe kuwa huyu anampa sapoti kubwa sana mchizi kwenye kampeni zake zote, na huyu ni miongoni mwa wazee wakubwa na wenye vyeo vikubwa kabisa kwenye chama. Huyu binti aliyekaa pembeni ya mchizi anaitwa Veronica, ni mtoto wa huyu mzee. Lengo la kumpa sapoti kubwa mchizi kwenye uchaguzi wake ni kwa sababu anataka mwanaye aolewe na mchizi, lakini mchizi hauzimiki kabisa huu mzigo. Mwanangu, uchaguzi una upinzani mkubwa sana, hasa kutoka kwa watu wenye majina makubwa, lakini mimi nitakupambania na lazima nitatimiza ahadi yangu. Ehe, ahadi yako utatimiza lini mwanangu? Mchizi akamcheki Veronica kwa hasira. Mwishoni mwa mwezi huu nitamvisha pete mwanao. Safi. Unajua sisi watu matajiri tunapaswa kushikamana eh? Sasa Amir akamuuliza mchizi amewezaje kumuoa mwanamke ambaye hampendi kabisa? Ni kwa sababu Veronica kuna vitu ananipa kwenye hizi kampeni zangu kutoka kwa baba yake. Kisha mchizi akajichenga. Mchizi kabidi amwagize Amir amtafutie mwalimu wa mazoezi. Leo tunaelekea nyumbani kwa Star, huku yuko na washikaji zake. Hawa ni washikaji ambao wanamkubali kinoma Star. Leo wamekuja kwake na akawapa zawadi kila mmoja, kisha wakampamba kinoma. Kifupi ni kama machawa wake hivi, wahuni hawapindui kabisa kwa bibie. Mchizi leo amekuja rasmi kuanza mazoezi. Amir na Shola wanaingia ndani na kumkuta binti anaendelea kumpa mazoezi mwanafunzi wake. Ikabidi wasubiri kidogo kwa muda. Bibie ni mtu wa masiara sana. Alipoulizwa kiongozi wa pale yupo wapi, yeye akawajibu ametoka sio muda, kwani hamjapishana naye nje? Wote wakawa hawajui. Kisha akajitambulisha kuwa yeye ndiye meneja wa pale. Bibie akaonyesha kumfahamu Shola, lakini Shola hakuwa anamjua kabisa. Nimekujua kitambo sana, wakati tupo chuo ulikuwa unagombea nafasi ya SG, rafiki yangu alikuwa anakufuatilia sana. Mchizi akawa hamkumbuki bado bibie, lakini bibie hakujali hilo. Nafikiri umekuja kumtafuta mwalimu binafsi wa mazoezi. Ya, ningependa kukutana naye ili nijadili naye masuala kadhaa. Nadhani huyu ndiye mwalimu mwenyewe. Lakini mchizi akawa haamini kabisa. Bibie ameanza kumfanyisha mazoezi magumu mchizi na anamhesabia nyingi kinoma. Bibie huku anacheka tu. Unataka kuniua au kwa nini? Mchizi ikabidi amwambie tu sijaja kujiandaa kwa ajili ya mashindano, bali kwa ajili ya kuimarisha mwili wangu. Umeamini sasa kuwa mimi ni mwalimu mzoefu na bora wa mazoezi? Unataka kuniua ili uthibitishe kuwa wewe ni bora? Hapana. Nini kinafuata? Kunywa maji. Mchizi akiwa kwenye gari, Amiri ikabidi amuulize, ni mzuri eh? Ndiyo, lakini namaanisha ni mzuri kwenye mazoezi. Mchizi ikabidi amwambie, baada ya kucheka hapo kama mbuzi, ni bora uniambie kuwa interview yangu inahusu nini. Ni siku nyingine tena ya mazoezi kwa mchizi akiwa chini ya usimamizi wa mwalimu Star. Sasa wakati anaendelea na mazoezi, mchizi nyama za paja zikawa zimemuuma, ikabidi mwalimu amsaidie kidogo. Akamshika paja mchizi na mchizi akamshika bibie mkono. Bibie akaropoka kama kawaida yake. Una mikono mizuri sana, unajua unapaswa kusema asante ukisifiwa eh? Mchizi kabidi atabasamu kwa kila ambacho binti alikuwa anamfanyia. Binti akashangaa kinoma kumuona mchizi anatabasamu, kwani hajazoea kabisa. Mazoezi na vimbwanga vikaendelea, mtu wangu. Sema huyu mwalimu anavishawishi kinoma. Baada ya mazoezi, mchizi anatoka na binti anatoka. Ikabidi Amiri amuulize kuwa anaelekea wapi. Naelekea nyumbani, lakini baadaye naenda shuleni. Wewe ni mwalimu, najitolea tu. Amiri akamwomba mpakize kwenye gari ili wampitishe anapoenda. Bibi akaomba Shola ndiye amwambie hayo maneno. Mchizi akatoa kauli moja tu, twende. Sasa ile Star ameshuka, akaanza kusalimiana na washikaji zake wa mtaani, kitu ambacho kilimvutia sana Amir na kuamini pengine wakimtumia Star wanaweza kuuteka huu mtaa ambao waliushindwa. Amir amefika nyumbani na kuanza kumshawishi mchizi ili aungane na Star, ikibidi amsaidie kwenye kampeni zake kwenye ule mtaa ambao haukubaliki kabisa, lakini mchizi akagoma kinoma. Au kwa sababu nampenda. Unaongea nini wewe? Kwa namna ulivyokuwa unamtazama kuna kitu kinaendelea. Hakuna kitu. Shola ambaye namjua huwa katai nafasi, lakini tangu kutana na huyu mwanamke umekuwa mtu wa kukataa tu. Au unampenda? Sina hisia naye, hisia ni udhaifu na sina huo muda. Mimi sikuamini kwenye hili, samahani sana. Amiri na Shola leo wamekuja kwa Star kuongea naye, lengo ni kuwa waungane na bibie kwenye hizi kampeni, lakini bibie akasema ili nikubali lazima uje ulale kwangu siku mzima. Mchizi akashtuka kinoma. Nitakulipa, sihitaji pesa zako, nitakipata ninachokihitaji baadaye. Akachukua simu ya Shola na kujipigia mwenyewe. Kifupi ni mchokozi kinoma huyu binti. Kisha washikaji wakasepa. Mchizi leo yuko hapa haelewi kabisa, akilini mwake anamuwaza binti tu, kinywaji hakipandi kabisa. Ikabidi afanye maamuzi ya kuondoka tu. Bibie anagonga zake waini taratibu, ghafla mlango ukawa unagongwa. Anayeingia ni Shola, anamwambia binti Kuwa nilikuwa hii mitaa, kwa hiyo nikaona nije ili nikusalimie. Kisha mchizi akataka kujichenga, lakini binti akamwalika kunywa pamoja naye. Mchizi alipoingia akaanza kupasifia sana pale ndani na kuuliza maswali ya hapa na pale. Bidada anavyoongea muda wote anakuvutia tu. Kwa nini hujalala hadi hivi sasa? Najua unafahamu sababu. Sijui, ni kwa sababu nashindwa kukutoa kwenye akili yangu. Mazungumzo ya hapa na pale yakaendelea mtu wangu. Mchizi hisia juu ya bibie zinamwendesha kinoma, lakini baadaye mchizi akajichenga zake. Leo wapo kwenye kikao kwa ajili ya kampeni mtu wangu. Amekuja kutambulishwa rasmi Star, lakini bahati mbaya mchizi akawa anamuwaza na kuangalia bibie tu. Mawazo yake yote hayapo pale kabisa. Watu wanajadili vitu vya msingi, mchizi anawaza sherehe tu muda wote. Hadi alipoomba kuchangia akawa haelewi nini achangie. Kifupi, akili ya mchizi imevurugika kwa bibie. Bibie leo amepata ugeni wa Shola tena. Hapa hakuna kazi tena, mapenzi yametawala mtu wangu. Mchizi ikabidi aulize, unataka nini? Kwa sababu nimekuwa nikikuwaza wewe tu, tena katikati ya kikao, haijawahi kutokea hii. Napika, samahani, siwezi kufikiria nikiwa na njaa. Kisha bibie akajichenga. Mchizi amemfuata hadi jikoni bibie. Unaambiwa ni mibusu tu inatembea mtu wangu. Usiku wa leo kila mtu anamuwaza mwenzake hapo alipo. Kifupi, mioyo ishazungumza na hisia zimetawala baina ya hawa wawili mtu wangu. Leo mchizi amemleta bibie nyumbani kwake. Bibie anapasifia sana mtu wangu. Napambana kuwasaidia watu wangu, lakini sitafanikiwa bila wewe. Hilo ndilo nilitaka kulisikia. Binti anazurura nyumba nzima. Nimekupigia nikihitaji kukuona. Kwa nini unahitaji kuniona? Kwa sababu nakuhitaji wewe Star. Sasa wakiwa juu anaingia Veronica. Naitwa Star. Unafanya nini kwenye nyumba mpenzi wangu? Ikabidi Star ajichenge kwanza. Kwa nini uko hapa? Naona uko na mchepuko wako. Nimekuuliza kwa nini upo hapa. Nimekuja kukutaarifu kuhusu siku ya kunivalisha pete. Mchizi alishangaa kinoma. Yaani tukio ni lake mwenyewe, halafu linaandaliwa na mwanamke. Unajua sikupendi sio? Binti akamwambia mchizi asijali, atampenda tu. Kisha bibie akajichenga kuelekea chumbani. Leo Shola, Amir na Star wanaongea na Masela, lakini Masela wamekaza kinoma. Wanasema wao wanawachukia sana wanasiasa kwa sababu wakishajipata tu wanawasahau kabisa. Mchizi akasema yeye ni mtu wa tofauti sana, lakini machizi wakaomba uhakika. Binti akajitoa mwanga kuwa yeye anawahakikishia kuwa huyu hatawaangusha kabisa. Masela ikabidi watoke pembeni kujadili kidogo. Baadaye wakarudi wakiwa wamekubali kushirikiana nao kwa sababu tu ya bibie, la sivyo wangegoma kabisa. Mchizi akamwomba Amir dakika moja ili aongee na bibie. Naenda kukubusu, naomba nizuie kama hautaki. Binti akawa mpole na kuhitaji kwenye maisha yangu Star, lakini bibie akagoma kwa sababu ana mwanamke mwingine. Mchizi akamchana bibie kuwa yupo na Veronica kwa sababu amelazimishwa na baba yake tu ambaye ni seneta, kwa kigezo kuwa anampa kampeni kwenye uchaguzi, lakini hampendi Veronica na anayempenda ni Star. Vipi ukioa? Sioi, na kupenda wewe, hata kama nitaoa basi nitakuoa wewe. Zogo likaisha, ni mabusu tu mtu wangu. Msela akajichenga zake, nampenda, kama una pingamizi baki nalo. Hofu ya Amir ikawa kama mzee akijua itakuwaje. Mchizi akasisitiza kuwa nitalipita hilo daraja. Mchizi leo anawaza kinoma nyakati ambazo wamewahi kufurahia na binti wakiwa gym. Hakuna kazi inafanyika hapa. Amir anafika na kumwongeresha, ndio akatoka kwenye dimbwi zito la mawazo. Leo bibie anampa mchizi historia ya wazazi wake, akimwambia baba yake alikuwa daktari na watu walikuwa wanampenda sana. Kisha akamwambia mama yake alishafariki. Mchizi akamwahidi binti kuwa hatamwangusha kabisa. Leo baada ya sherehe, mchizi anampa busu la upendo bibie ili atembee zake, maana alihitajika kwenye kikao huko. Mchizi ila anajichenga tu, anakutana na wahuni wakampa sifa kinoma, kila mtu anamwongelea yeye tu huko mtaani. Akawapa pesa kisha akajichenga zake. Bibie anaamka asubuhi, anakutana na zawadi ya kifungua kinywa cha nguvu. Asante sana kwa hii zawadi. Vipi, utatokea usiku? Hapana, nina kikao cha siasa leo. Ila anamaliza tu kuongea na simu, anaingia Veronica, anataka kujua mchizi alikuwa anaongea na nani kwenye simu. Mchizi akaendelea kusisitiza kuwa hii ni nyumba yangu, hupaswi kuja bila taarifa. Bibie amekuja kumletea pete ya uchumba mchizi, kisha akajichenga zake. Kifupi, binti anahitaji zaidi kuolewa na mchizi kuliko mchizi anavyohitaji kumuoa binti. Amir leo anamshauri Shola kuwa kama hampendi huyu mwanamke basi aahirishe hii ndoa, lakini mchizi akasisitiza kuwa niliweka kiapo na maneno yangu ni sheria, lazima nitimize. Ni mapema, unaweza kubadilisha mawazo. Siwezi. Amir alimshauri sana mchizi, lakini bado mwana akaendelea kushikilia msimamo wake. Vipi kama akijua kuwa umemvalisha pete Veronica? Mchizi akasema tu bibie hawezi kujua kwa sababu ni siri sana. Hivyo najua kifahamu tamuumiza sana moyo. Naelewa hilo. Niko kwenye mahusiano na mtu ambaye simpendi kabisa, haupasi kunikumbusha hilo. Mchizi leo amekuja kumtembelea bibie, lakini haonekani kuwa na furaha kabisa. Kuna kitu kinakutesa? Najisikia vizuri nikiwa na wewe karibu. Kisha mchizi akamkumbatia binti na kilichofuata ni sherehe tu. Mchizi baada ya sherehe akampa binti zawadi yake. Kwa nini umenivisha hivi viwili usiku huu? Kwa sababu nataka kukuthibitishia kuwa Kupenda. Binti alifurahi sana ile zawadi. Sasa leo Star wakati akiendelea na shughuli zake hapa gym, anaingia Veronica na kuanzisha ugomvi mkubwa, naambiwa akamwasha kofi. Unawezaje kulala na mwanaume wangu wakati unajua yule ni mchumba wangu, sio mwanaume wako? Ameshaniambia kila kitu. Wewe na baba yako mnamlazimisha mchizi akuoe wewe. Watu wote wakaacha mazoezi na kuanza kuangalia zogo. Veronica alitema mbovu sana hapa. Mwisho akajisifia kuwa yeye ndiye atakuwa mke wa mchizi na ataitwa mama, na huyu atabaki kuwa mchepuko tu. Kifupi, Veronica alikuwa amechafukwa sana. Mwisho akasepa kwa ushindi mkubwa. Binti hakutaka kabisa kuongeleshwa na mtu, ikabidi aende moja kwa moja bafuni ili akalie kwanza, hasira ziishe, maana amedhalilishwa vya kutosha. Mwisho akajichenga zake. Leo yuko nyumbani kwake. Mchizi anaingia na kuuliza kama yupo sawa. Kwa nini hukuniambia kama umemvalisha pete? Mchumba wako amekuja ofisini akanipiga na kuniita mimi malaya, na uso wangu unaonyesha kuwa mimi ni mchepuko, na ukimalizana na mimi utaniacha. Mchizi akajitetea kuwa anampenda sana bibie, na ukioa itakuwaje? Nitakujali kwa kila kitu. Unataka kuniambia kuwa nitakuwa mchepuko? Sitamgusa Veronica, mimi nataka kuwa mke wako. Hilo haliwezekani, la sivyo ujitoe kwenye siasa. Siwezi kwa sababu baba yangu ana historia kubwa na hili taifa. Bibie akamwambia mchizi hataki kuwa mchepuko, na kama hastahili kuwa mke basi waachane mazima. Na bibie akamfukuza mchizi. Siku tuliyoachana ni siku uliyomvalisha pete yule mwanamke. Mchizi akajichenga zake kwa hasira. Mchizi amekuja moja kwa moja kumtafuta Veronica. Umefanya nini? Hatimaye umerejea eh? Huyu mama hapa anaitwa Mrs. AJ, ni mama yake Shola. Umenikwaza sana mwanangu kwa ulichokifanya. Mama anamwambia mwanaye, miaka 30 ambayo nimeishi na baba yako sijawahi kumuona mzee wako akinisaliti, lakini wewe imewezekana kwa wiki moja tu tangu mchumba wako umvalishe pete ya uchumba. Mchizi akamchana mama yake kuwa anampenda Star na hampendi Veronica, na hata mipango yote ilikuwa kimakosa tu. Mchizi akamwambia mama yake kuwa anaenda kufuata moyo wake kwa sababu kayabananga kwa Star, kila akipiga simu azipokelewe mtu wangu. Licha ya kuwa bibie pia alikuwa kwenye mawazo mazito. Kila mmoja akaendelea kuteseka kivyake mtu wangu. Mapenzi yasikie tu kwa watu, yanatesa kinoma. Amiri anaingia na kumkuta mchizi amelala, ikabidi amuulize, umempigia mara ngapi? Nimepiga missed call 43 zimeenda na message 23, lakini hakuna kilichojibiwa. Amiri akamshauri wampe muda kidogo bibie, pengine mawazo yake yanaweza kubadilika tena. Kwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu nafikiri kwenda kinyume na maneno yangu, nafikiri kuvunja ule uhusiano ili niwe na mwanamke ambaye ninampenda mimi. Mchizi akaagiza bibie apelekewe zawadi ya maua, kisha akajichinga zake. Bibie kaletewa zawadi huku, ile kaambiwa zimetoka kwa Shola, akawaambia wazirudishe. Akaletewa tena zingine, bibie akagoma kinoma. Mchizi kapewa taarifa kuwa binti kazikataa zawadi zote. Ile bado hajakata simu, baba mkwe wake akaingia. Mzee alikaribishwa kukaa, lakini akagoma kinoma, akidai kuwa hana muda wa kukaa kwa sababu ni mtu ambaye yupo bize sana. Mzee amekuja kumwambia mchizi kuwa uchumba wake na mwanaye anataka uwekwe hadharani ili kila mtu ajue, lakini tulikubaliana hadi uchaguzi uishe mzee. Mzee akamwambia amebadili mawazo. Unamaanisha nini? Veronica ndiyo kabadili mawazo? Mzee akamaindi kinoma. Kwa hiyo namaanisha akili ya Senator Ambrose inabadilishwa na wanawake, si ndio? Kwa hiyo mimi naongozwa na wanawake. Mzee akamwambia mchizi kuwa anampenda sana mwanaye, kama akimzingua basi atamzingua zaidi. Kisha mzee akajichenga zake. Leo bibie yupo ofisini kwake anaendelea na kazi yake kama kawaida. Mara ghafla mchizi akaingia. Unafanya nini hapa? Nimemkumbuka mwalimu wangu na nimekuja kufanya mazoezi. Binti akamwambia mchizi kuwa atamtafutia mwalimu mwingine, lakini mchizi akakaza kuwa hataki mwingine zaidi yake tu. Mchizi alijieleza sana, lakini bibie akaendelea na msimamo wake ule ule. Kisha bibie akajichenga zake. Leo mchizi yuko mezani na Veronica. Wakati Veronica anaandaa chakula, alikuwa anamuongelesha mchizi kuhusu kampeni, lakini mwana yupo kimya tu na kuongelesha upo kimya tu, tena upo kwangu. Veronica, sikupendi, mnanilazimisha tu. Kitu kilichomfanya Veronica akasirike na kuanza kufoka. Mwisho akapoa na kumweleza mchizi kuwa anampenda, lakini mchizi akaendelea kusisitiza kuwa hampendi kabisa Veronica na anampenda mwanamke mwingine. Jamaa akamwambia kuwa kuanzia sasa mimi na wewe Veronica tumeachana. Veronica akamaindi kinoma, kisha akachukua kinywaji na akamwagia mchizi. Kisha jamaa kwa hasira akajichenga zake. Shola akaja moja kwa moja kwa bibie. Hapa amekuja kuomba warudiane na kumweleza kuwa ameachana na V na hajali chochote kwa sasa na amefanya maamuzi yake. Kama atapata kwenye uchaguzi sawa, na kama atakosa napo sawa tu. Mchizi aliendelea kuomba msamaha kwa binti. Ingekuwa ujinga wangu kuachana na wewe, muda wote nafikiria kukuhitaji zaidi kwenye maisha yangu, nipe nafasi ya mwisho bibie. Mwisho mtoto Akakubali, makumbato kama yote yakafuata. Leo Shola yupo na Amir wanajadili kuhusu kinachoendelea. Mara bi mkubwa anaingia. Shola mwanangu, umefanya nini sasa? Akamtaka mama yake akae ili amweleze, lakini kabla hajakaa akaingia mzee, anatukana kinoma. Yote niliyokufanyia, kukupa nguvu kwenye kampeni, hiki ndicho umenilipa, si ndio? Mzee alifoka sana na kuahidi atamharibu vibaya mchizi, hata mama yake asiweze kumtambua tena. Kisha mzee akasepa zake kwa hasira. Mama akabaki na hofu tu, lakini mchizi akamwambia mama yake kuwa anampenda sana yule mwanamke na hakuna wa kumzuia kufanya hivyo. Kuhusu uchaguzi vipi? Maana zimetumika pesa na muda, acha watu waamue. Ninachokihitaji kwa sasa ni wewe uwe upande wangu. Mama akakubali na kuahidi kuwa hawezi kukaa mbali na mtoto wake, lakini bi mkubwa akaomba kuonana na huyo mwanamke ambaye anampa ujasiri mwanaye. Leo wanapiga kampeni ya mtaa kwa mtaa na machizi, kila eneo wanatimba hadi kieleweko naambiwa, na wapo kwenye eneo ambalo linaaminika ni gumu kwao. Masela ni huu mtu naambiwa, huyu ndiye tunaenda naye, huyu ndiye tunatamba naye, yani ni furu shangwe tu mtu wangu. Leo ndiyo ile siku ya kusubiria matokeo, watu wote wako kwenye TV, familia nzima wanatazama nini ambacho kitatokea, na mwisho mchizi akatangazwa kuwa mshindi wa kiti cha kansela. Pongezi zikafuata mtu wangu, mchizi akawa ameshinda mara mbili kwenye kiti cha ukansela pamoja na kwa bibie. Asante kwa kuitazama recap ya filamu yako bora kabisa ya Chemistry kutoka hapa Zurio TV mtu wangu. Endelea kutufuatilia kwa kucomment, kulike, kushare pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu ya Zurio TV ili uendelee kupata uhondo wa filamu zetu. Mimi naitwa Rio.